Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa, ikiwa mimi hapa ni PinkLion. So ili wa kwanza bwana kupata update zetu, usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, ni kuambie tu kwamba moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuhappen ni pale ambapo Juma Lokole ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kufurahi sana kutokana na ule ujio wa Tanasha Donna Oketch, lakini vile ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuwa karibu sana na Naseeb Junior. So kitu hiki hapa ni kama vile kimeweza kuwavutia watu wengi sana, na kila mmoja amekuwa akionekana kabisa kuwashikwa ama kupenda kabisa kila kitu ambacho kimetokea kwa Diamond Platnumz, lakini pia kwa Naseeb Junior, na kitu hicho hapo ndicho ambacho kipo. Lakini Juma Lokole bwana aliweza kuposti picha ambayo ikimuonyesha Diamond Platnumz, lakini pia akiwa na Naseeb Junior, mapacha hawa, na akaweza kusema mwaga makopa kama umependa. So bwana, watu wengi ni kama vile wamependa sana, yani hakuna mtu ambaye hajapenda, kila mtu amependa sana ujio wa Tanasha Donna Oketch kuweza kumleta Naseeb Junior. E bwana, kama wewe utakuwa hujapenda basi utakuwa mmoja kati ya watu ambao ni wachawi sana, kwa sababu kila mmoja mwenyewe ana imani kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuliliwa kwa muda mrefu sana waweze kuja katika maisha ya Diamond Platnumz na waweze kuja tena katika familia ya Mama Dangote, ili mradi tu waweze kuleta ile love, lakini pia waweze kumpatanisha ama waweze kumkutanisha Naseeb Junior na baba yake Diamond Platnumz, kwa sababu kama kungekuwa na interference kati ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, basi hata Naseeb Junior pia asingeweza kuwa na good interaction kati yake yeye na baba yake Diamond Platnumz. Lakini kila kitu kimeenda sawa na watu wamependa sana the way ambavyo kila kitu kama vile kimeenda kimenyooka, na kila mmoja akipongeza kwa kila kitu ambacho kiliweza kuhappen, kwa sababu watu wengi walikuwa hawajaamini kama kitu hiki hapa kingeweza kutokea tena kwa upande wa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, but God is good, kitu kimeweza kwenda kama vile ambavyo watu wameweza kuomba kwa muda mrefu sana. Nakumbuka pia watu wengi waliweza kusema kwamba Pinky bana, wewe umekuwa ukiombea vitu vyema sana kwa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, hivyo basi ingekuwa ni time yako tena ya kuweza kujivunia kuhusiana na Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz kuwa pamoja tena. So bwana, kusema za ukweli, wapambe wamekuwa ni wengi sana kutokana na vile ambavyo mapenzi yamekuwa yakionekana ya Diamond Platnumz, Naseeb Junior, Tanasha Donna Oketch. Kila mmoja amekuwa akitaka aweke maneno yake tofauti tofauti kutokana na vile ambavyo wamekuwa wakionekana wakishine wakipiga picha kwa pamoja, na kusema za ukweli mashabiki wote wa Naseeb Junior, wa Tanasha Donna Oketch, wa Diamond Platnumz wamekuwa zamu yao sana ya kufarijika, lakini pia kila mmoja amekuwa akifurahi sana kwa kitu ambacho kimeweza kutokea kwa upande wa familia ya Tanasha Donna Oketch, lakini pia kwa familia ya Diamond Platnumz. So bwana, watu wengi wamependa by the way, kwa sababu kila mmoja ilikuwa ni shauku yake kubwa sana kuweza kuona Diamond Platnumz siku moja akiwa na Naseeb Junior, kwa sababu they very similar kusema za ukweli, na wamekuwa wakifanana sana, na kila mmoja alikuwa akipenda sana the way ambavyo wamekuwa wakionekana. So bwana, kumekuwa na love kubwa sana kwa upande wa baby mamas wa Diamond Platnumz, hasa pale ambapo tunazungumzia Hamisa Mobetto na Tanasha Donna Oketch. Unaweza ukaona kabisa hakuna zile zengwe zengwe, hakuna ule wivu wa kijinga ambao upo kati ya Hamisa Mobetto na Tanasha Donna Oketch, na ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipendana sana, na Hamisa ameonekana ni mmoja kati ya wanawake ambao ni matured enough, na kitu hicho hapo mashabiki wengi wamekuwa wakikipenda sana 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 sana, na watu wengi wakiamini kabisa kwamba Mfano kama kweli baby mamas wa Diamond Platnumz wote wangekuwa kitu kimoja, nikimaanisha Zari the Boss Lady, lakini Tanasha Donna Oketch, lakini Hamisa Mobetto, wote wangekuwa unity, basi ingekuwa rahisi sana hata kwa Diamond Platnumz kuto kuwatenga wale watoto, na wale watoto wangeweza kuishi sehemu moja na kuweza kupata malezi ambayo ni makubwa sana. Lakini kutokana na chuki ambazo zipo kati ya baby mamas tofauti tofauti, huyu akiwa na tofauti na yule, lakini huyu akiwa na tofauti na huyu, basi ingekuwa ngumu sana hata kwa Diamond Platnumz kuweza kufanya unity. So bwana, tumeona watu tofauti tofauti wameweza kushadidikia, lakini wameweza kupenda sana vile ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuwa na pacha wake Naseeb Junior, na kitu hicho hapo kusema za ukweli kimeweza kuwavutia watu tofauti tofauti, na watu wakiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz kitu ambacho ameweza kukifanya ni kitu kikubwa sana na sio kitu cha kuchukuliwa poa kabisa, bali ni kitu cha kuigwa, lakini pia ni kitu cha kupongezwa sana, kwa sababu watu wengi ni kama vile walikuwa wakisubiria nyakati kama hii hapa kwa muda mrefu, lakini hawajaweza kuipata. Lakini this time tumeona kabisa kila kitu ni kama vile kimekuwa kikitaka kwenda sawa na kila kitu kionekana kabisa kinaenda kama vile ambavyo kimeweza kupangwa. So bwana, moja kati ya watu ambao wako very very fresh lakini matured enough basi ni Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, na ndio maana wakaweza kumaliza kila kitu ama tofauti zao zote ambazo zilikuwa zikiendelea kati yao. So bwana, familia ya Diamond Platnumz ni kama vile wote wameweza kufurahi, wameweza kuenjoy sana, na kitu hicho hapo kimekuwa kikijieleza sana the way Mama Diamond Platnumz, Esma Platnumz, Uncle Shamte wote wamekuwa wakipenda sana ile situation ambayo iliweza kutokea kwa upande wa Tanasha Donna Oketch kumkutanisha Tom Kaka ambaye ni Naseeb Junior, lakini pia na pacha wake ambaye ni baba yake Diamond Platnumz Simba. So the way ambavyo ipo inaonekana kabisa happiness, furaha imeweza kutawala sana kati ya Diamond Platnumz lakini pia na Naseeb Junior, na kila kitu kionekana kabisa kwamba watu hawa hapa wamekuwa na nyota fulani hivi ya kupendana. The way ambavyo utamwona Diamond Platnumz, utamwona ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na raha sana, lakini pia wamekuwa moja kati ya watu ambao wamekuwa na mshawasha mkubwa sana, na kila mmoja amekuwa akipenda kila kitu ambacho kimekuwa kikihappen kwa upande wa Diamond Platnumz na Naseeb Junior. So bwana, fans wangu, nina imani kabisa umeenjoy na mimi PinkLion. So kilichobakia tu sasa hivi ni kuhakikisha tu kwamba una drop comment yako hapo chini, hakikisha tu kwamba unaandika chochote kile ambacho kinaendana na situation ambayo nimeweza kukuambia, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.